Wapendwa, karibuni sana kwenye kipindi kingine tena, na leo tunataka tuzungumzie salamu za Christmas. Jana ilikuwa tarehe 25, ilikuwa ni Christmas, na leo Christmas siku ya pili, au kwa lugha nyingine wanasema Boxing Day. Heri sana kwa Christmas wapendwa. Tunapoendelea na chaneli yetu kuangalia zaidi, leo nataka tuwapatie ujumbe hususan unajikita kwenye ujumbe huu wa Christmas na ujumbe wa familia. Namna gani familia zinahusiana na Christmas? Leo nataka tuongelee zaidi habari ya kuwa Mama Bikira Maria ni mama wa neno. Sasa kabla hatujafika huko, tuanze kwa sala ili Mwenyezi Mungu atuongoze katika mazungumzo yetu ambayo leo tutakuwa nayo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sana siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi kabla hatujaenda kusikiliza habari hii inayohusiana na Bikira Maria mama wa neno, hebu tupate kutoka kwenye maandiko. Tusomee kwanza kutoka Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 5 na aya ya 14. Hebu tusomee kwanza. Na nyinyi wenzangu tusikize kwa makini sana.
Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 5 na aya ya 14. Hapo mwanzo neno alikuwako, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Kwa njia yake vitu vyote viliumbwa, hakuna hata kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye. Yeye alikuwa chanzo cha uhai, na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu. Na mwanga huo huangaza gizani, nalo giza halikuweza kushinda. Naye neno akawa mwanadamu, akakaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wake, utukufu wake yeye aliye mwana wa pekee wa Baba, amejaa neema na ukweli.
Asante sana kwa msomaji. Nafikiri amesoma vizuri, mmemsikia msomaji alivyosoma kwamba hoja yetu ya msingi hapa tuzungumzie leo, tumezungumza kuhusu Christmas na watu wote walio wa Kristo na wasio wa Kristo, tangu jana mpaka leo tunaungana kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini maandiko hayo kutoka Injili ya Yohana tuambie kwamba huyu Yesu Kristo anasema kwamba hapo mwanzo lilikuwa neno, na neno alikuwa na Mungu. Hakuna kilichoumbwa pasipo yeye. Na huyu neno alikuwa mwanga, na mwanga umeuangazia wanadamu walio gizani, na hata giza alikuushinda huo mwanga. Lakini huyu neno akatoa mwili akawa mwanadamu. Sasa tunaona kwamba huu mwili aliutoa wapi? Huu mwili aliutoa tumboni mwa Mama Bikira Maria. Kumbe huyo neno alikuja Akawa mwanadamu, akatoa mwili tumboni mwa mama Bikira Maria. Hakuja na mwili, alikuwa neno. Neno halionekani. Sasa mnaweza kuona neno analisikia, lakini maajabu yaliyofanyika, huyo neno akatoa mwili tumboni mwa Bikira Maria, akawa mwanadamu, akakaa kwetu. Kumbe huyo neno hata kufikia hali ya kuonekana ni fumbo la ajabu sana. Lakini huu mwili alipata wapi? Huyu neno mwili alipata tumboni mwa mama Bikira Maria. Kumbe Bikira Maria ni mama wa neno ambalo limekuja duniani. Leo ndio sisi tunalisikia, leo tunahubiri, tunahubiriwa, tunalifuata. Na yeye mwenyewe anasema kwamba ukitaka kuwa rafiki wa Yesu, ulisikie neno, ulishike Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 22 mpaka 23. Kumbe Bikira Maria ni neno, ndiye yeye hilo neno lilikuja kwake, yeye akalipokea neno, akalitengeneza hilo neno katika umbo la kuonekana na wanadamu, akalipatia damu, akalipatia mwili, akalipatia umbo la ubinadamu, akalipatia kila kitu ambacho kilichofanya hilo neno liweze kuonekana. Hilo fumbo sasa likatoa mwili tumboni mwa Bikira Maria. Hilo neno. Kwa neno lenyewe linamheshima Bikira Maria kwa sababu la msingi kwamba bila Bikira Maria lisingeweza kuonekana kwa wanadamu, lisingeweza kutambulika na wanadamu. Kwa njia ya Bikira Maria hilo neno limetambulika na wanadamu. Sasa usia wangu, ushauri wangu kwa ufupi tu, kwamba hilo neno limeweza kutambulika na wanadamu ni kwa njia ya Bikira Maria. Sasa watu leo hii utakuta tunahubiri neno sana, tunatangaza neno sana na kulishika neno sana, lakini hatuthamini huyo aliyolifanya neno hili lionekane machoni pa wanadamu. Mimi si walaumu. Kuna watu wanaimba, kuna watu wanaanza makanisa mbalimbali, kila mtu anasema mimi ni mwinjilishaji, mimi ni mwaskofu, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi sio nani ndio nimetumwa kutangaza neno. Ni vizuri, lakini ushauri wangu ni kwamba ili uweze kutangaza neno ipasavyo, yani kulijua na kulipeleka kwa watu, lazima utambue huyo aliyolifanya neno lionekane machoni kwa watu, yani Bikira Maria. Ukitaka kulijua neno vizuri na kulipeleka kwa watu vizuri, unapaswa kumtambua aliyolifanya neno hili liweze kuonekana machoni pa watu, yani Bikira Maria. Mimi siwalaumu hawa watu wanaotangaza neno, wanajitoa kuimba nyimbo za Injili, kuwa wachungaji, kuwa wainjilisti, kuwa maaskofu, kuwa mitume, yani kila aina unataka kufanya. Lakini ushauri wangu ni kwamba nikuombe umtambue huyo aliyolifanya neno likaonekana, likatambulika machoni kwa watu, katika maisha ya watu, ambaye ni Bikira Maria. Haikwepeki, ndani ukweli wenyewe. Bikira Maria ni mama wa neno. Kwa katika nyumba zetu, familia zetu, ili ziwe sahihi na ziwe bora, tunapaswa kulitambua hilo neno kwa njia ya yule aliyofanya ile neno litambulike, yani Bikira Maria. Bikira Maria ni mama wa neno. Na yeye mwenyewe ili atambulike kutoka umilele wake, yeye mwenyewe aliamua atambulishwe duniani kwa njia ya muonekano wa kibinadamu, kwa njia ya Bikira Maria. Kuona wewe mwanadamu hupasi kukwepa.
Kukubaliana na mpango wa Mungu kutambulishwa hilo neno kwa njia ya mwanadamu, kwa njia ya Bikira Maria. Kama mwanadamu ukubaliane na hilo. Unajua tumefika mahala tunafikiri kwamba kusema Bwana, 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 utaanza neno, kutoka kuhubiri neno, kufanya miujiza, tunafikiri inatosha. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 21 mpaka 23, Bwana Yesu anasema, si kila mtu asemaye Bwana Bwana, isipokuwa yule anayetimiza mapenzi ya Baba yangu. Itafika siku ya hukumu, watu mtakuwa wengi mtatangaza, oh, mimi nilikuwa mhubiri, nilikuwa natoa pepo, nilikuwa nainjilisha, hata mimi siwajui nyinyi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hamkusikia kile ambacho au hamkupokea mpango wa Mungu. Anasema Mathayo sura 17 aya 5, Mungu anamtambulisha Yesu. Anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, msikilizeni yeye. Na yeye amesema katika Injili ya Yohane sura 19 aya ya 25 mpaka 27, amesema hivi, chini ya msalaba alimuona mama yake, akamwambia Yohane, tazama huyu ni mama yako. Mama, tazama huyu ni mwanao. Hiyo yote lengo lake ni kutuambia kwamba pasipo huyo mama mimi msingenifahamu, mimi msingeniona, mimi msingenitambua. Aliyofanya mimi nitambulike kwenu ninyi ni huyu mama. Kwa mtu yoyote, kwa upendo tu, mtu yoyote anataka kumtangaza Yesu, ni ruksa, lakini sharti la kwanza utambue ni nani aliyomfanya huyu Yesu, huyu neno atambulike kwa wanadamu duniani. Kama injili ya leo ilivyosomwa inasema alikuwa neno, na huyo neno akatua mwili, akakaa kwetu, akawa mwanadamu kama sisi. Ni swala kawaida tu, ni busara ya kawaida tu, wapenzi wangu. Najua mna hamu sana kumtangaza Yesu, mna hamu sana kuwa wainjilishaji, mna hamu sana kuwa watumishi wa Mungu, mna hamu sana kupata wokovu, lakini mkienda ovyo ovyo, shetani atawakamata, atawadaka. Kutujiepushe. Ukidakwa na shetani kutenda kufuru. Kufuru kubwa ni ipi? Kukataa hili ambalo Mungu mwenyewe kwa milele wake amelifanya, kujifanya yeye neno, kutoa mwili tumboni mwa Bikira Maria, yaani kutambulishwa na kwa wanadamu kwa njia ya Bikira Maria. Kukataa hili ni kufuru, sababu unakataa mpango wa Mungu aliopanga tangu milele wake kwamba nitakwenda duniani kuwakomboa wanadamu kwa njia ya kutambulishwa na Bikira Maria, kwa njia ya Bikira Maria nitafika duniani. Ni njia fupi sana. Kwa nini ukatae ndugu yangu? Ukweli ukweli. Maandiko yanasema, sio mtu mnasoma maandiko haya, Biblia mnayo, pameandikwa hapo, alitoa neno tumboni mwa Bikira Maria akawa mwanadamu. Sisi tumelitambua neno, tumeliona neno, tumeona utukufu huo. Utukufu huo umepatikana kwa njia ya Bikira Maria, kumtambulisha kwetu, kumvika ubinadamu. Alivaa ubinadamu mtukufu kwa njia ya Bikira Maria. Kuna sisi tukubali, tupokee hilo. Ndugu zangu wapenzi, tuepukane na kufuru. Si kila mtu asemaye Bwana Bwana, siku ya mwisho tusije tukahukumiwa sababu ya uzembe tu. Hebu rudi nyuma, muwe unyenyekevu. Rudi nyuma, mkubali, mkiri kwamba pasipo Mungu kuweka mpango wa kukomboa wanadamu, sisi tusingekombolewa. Na mpango wa Mungu kukomboa wanadamu ameutenda kwa kupitia Bikira Maria. Yaani, narudia kusema tena, pasipo Mungu kuweka mpango wa kukomboa wanadamu, sisi tusingekombolewa. Na mpango huu Mungu ameufanya, ameutenda, aliuweka kwa njia kuja kutukomboa sisi kwa kupitia Bikira Maria. Naomba mwanadamu mwenzangu, rafiki yangu, ukiri tu kwamba ndivyo Mungu alivyopanga, kwamba ametukomboa sisi kwa njia ya kupitia Bikira Maria. Alikuwa neno, akatoa mwili, tuomba Bikira Maria, na sisi tumeuona mwanga huo, mwanga ambao hata giza haliwezi kuushinda. Yaani kwamba nguvu za gizani haiwezi kushinda. Ukiona neno ambalo unalitangaza wewe hulipokei kwa njia ya Bikira Maria, hilo neno si la sahihi. Kwa ni wasihi wa Kristo wenzangu, Krismasi hii tubadilike, ya mwaka 2024 kuingia 2025, tubadilike, tukubali, tukiri kwamba hakuna njia nyingine ambayo Mama Mwenyezi Mungu alipanga mipango yake kuleta wokovu duniani isipokuwa njia ya Bikira Maria. Na sisi ili kulipokea neno tumpokee Mama Bikira Maria, ili tumuombe Mama Maria tupatie hilo neno na sisi ili tufurahishe na sisi tupate wokovu kwa njia ya Bikira Maria. Utalipokea neno Mama Maria tumekabidhiwa kuwa mwalimu, kiongozi wetu, mwombezi wetu, msaada wetu, wakili wetu kwa mwanaye ambaye yeye ndio aliyemfanya kuwa neno kutambulika hapa duniani. Kwa leo, salamu za Christmas kama wanafamilia wenzangu, wanandoa wenzangu. Niko na rafiki yangu hapa, huyu ni mjukuu wangu, amekuja kunisalimia. Tumesaidiana leo kutoa ujumbe hapa, nanyi wenzangu muupokee kwamba bila Bikira Maria hutaweza kulitambua neno ambalo Mungu mwenyewe ameamua kujitambulisha kwetu sisi kwa njia ya Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Asante kwa kutusikiliza.